Na mwamuzi na yeye anaweka muda wake sawa, na kwa filimbi hiyo ya Amina Kiando, mwamuzi wakati kutoka Morogoro, mtanange ndo unaanza namna hiyo, ukianza na kupigwa moja kwa moja kwa golikipa Ali Ahmada Ndoye. Ishwa tena Chilambo, beki ya kupanda na kushuka, imewekwa tena ndani kule kwa Edinho. Nathaniel Chilambo, Tep Muguna, Chilambo ameiweka tena ndani kule kwa Isali Undala, anaipenyeza kule lakini anakaa uzuri, bado anaondoka nao Tepsi kama kawaida yake, katingisha kaitumbukiza kubwa ndani kule, ilikuwa kubwa sana, kirudishwa chini huku kwa Pascal Msindo, anaijaza mjini kule, gonga kichwa kile, kauzuri, anakamata goalkeeper Samson yuko sawa sawa, kudilisha chini lakini hakuja. Nathaniel Chilambo kaiweka kwenye njia, ameachwa mtu ile, unaambua amecheza ndivyo sivyo, anawekewa tena Msindo, ameiweka kwenye njia kumtafuta Dube ndani kule. Isali Undala anampindua mtu pale pale. Kijitahidi hivi kuendelea kupindua pindua watu, utamfikiria kwenye makarani wa sensa, tusaidie kuhesabu watu. Chilambo, Chilambo naye kaamua kupunguza kadhaa. Uzuri Malikundoye, Tape Dinho kama ageuki hivi, kumbe ndo kisha kuacha. Wa pili anawekwa chini, Dosha Dani Amoa, piga ndefu sana ile, lakini imefika, kaachwa mtu pembeni kule. Dube yuko ndani anaisubiri, anawekewa kule Dube, Dube alijiweka kwenye nafasi nzuri Prince Dube, Kipre Junior akaifikisha pale pale inapotakiwa. Dinho akionekana kama vile amwambia ache niachie mimi, lakini tayari alikuwa ameshachelewa. Cheza huku na Malikundoye, Chilambo akiweka kwenye njia kule, sasa watu wakimbizane. Kipre Junior, Kipre na Yaya Mbegu, Kipre anamwacha kwa mbio, Kipre anaitumbukiza ndani kule, Dube Kazuri anakamata goalkeeper Sebu Sebu Samson. Ile twende tushindane ile. Pole kagaja mwenye Isali Undala napigwa moko moko moja moja. Tepsi Evans apoteza mpira ule. Tape Dinho kuweka kwa Prince Dube, pembeni kwa Tepsi Evans, ameiona mbali kule kwa Kipre, pambana pambana Kagoma anapoteza mpira ule sasa. Tape Dinho anasukumwa ile kumtafuta Kipre Junior. Kipre moja mudu lazima amchukue. Kipre anaingiza ndani kule, Kazuri anakamata goalkeeper. Mbwembwe hizo kwa kila siku sio Jumapili. Isali Ndala, Dube kaigusa nzuri la Kazuri anatibwa Msindo. Pascal Gaudence Msindo ama kumwachia Isa Ndala, naye amehususa kwa Tepsi Evans. Tepsi arudisha chini, anaekewa tena Msindo Pascali anaitumbukiza mjini huku iseme nayo Kazuri anaondosha Adeyum Sale. Chilambo cheza na Kipre Junior. Kipre katikati yao anapita huyo anaenda zake. Imewekwa kwenye njia kule lakini anakataa maridadi ile Kevin Naftal. Huko Azam ni pamoja na jezi zao wengi sana wamekuwa wakiziulizia. Yes. Kiondoa Simba na Yanga, jezi zilizouliziwa sana ni za Azam FC na Coastal Union. Msindo rudishiwa tena Pascal Gaudence Msindo. Tepsi Evans cheza na Kenneth Mugambi Muguna, imewekwa kwenye njia tena kule sasa kwa Msindo. Msindo anaitambaliza chini chini ile kwa Kipre ndani ya boksi. Kipre anamchukua mmoja ndani ya boksi. Kipre bado anamchukua mara pili, anaingiza ndani kule, nafasi kwa Azam. Kosa control ile. Yani kasogea mbele sana beki wakati huyu Amoa. Haya, anachomoka mwenyewe kule Msindo anatumbukiza kubwa ndani huku. Kenneth Mugambi Muguna, Prince Dube. Dube cheza tena na Muguna. Arudishiwa tena Dube. Na ikiwa Msindo apande nayo. Offside ile kwa Isa Ndala. Ndala Kipre naye anamlipa kisigino chake, arudishiwa tena Kipre. Kipre anakwenda nje ile goal kick.
Kwa na target ile sawa sawa. Mpira ukaenda nje. Mpira ukaenda nje. Katika ule Prince Dube kana pengine ametonyeshwa pale alipoumia kwenye mchezo, akamchukua wa kwanza akaingiza ndani. Rogers Kola ameitoa tena kwa Msindo. Msindo kaileta mjini na pasi ile Kauzuri anaondosha. Sali Undala, Kipre Junior. Kipre ameamua anadhibitiwa asipite ile, taka kupita kadhibitiwa mtu, hakukuwa na faulu ya hivyo. Kauzuri Isandala cheza ndani pale na Tepsi anageuka anakataliwa. Maridadi Miraji Athumani anapita nao ule wai goalkeeper anaokamata Ale Ahmada ndani ya Moa. Msindo weka kwenye njia kule Rogers Kola amepewa tena. Rogers Kola amepanda mbele lakini mpira hujamfikia. Anaondoka nao sasa Azam, imewekwa kwenye njia kule, patu papatu pembeni kule, imetishiwa bado. Kipre inaingiza chini chini huko ndani, ingiza Tepsi Evans amekuwa sasa ni golden boy. Kama kuna Wonder Kid basi ndio huyu. Mechi mfululizo anafanya anavyojisikia yeye kufanya, akizipata zinazagazagaa na komba mpaka na mchuzi, akiweka mpira nyavuni na kuwanyanyua mashabiki wa Azam FC. Sasa ngoma zinachezeka ndani ya Azam Complex Chamazi, Ukumbande ni sherehe. Kijana anaendelea kufanya vyema, kila nafasi anayoipata anaitumia vizuri. Pata nafasi moja tu leo kwa dakika hizi, ililetwa ile maridadi sana ile, akabaki peke yake Geita Gold wakajisahau, ikawekwa kwenye shimo. Kipa angefanya nini? Utamtia lawama tu bure. Mtoto kaichungulia ile. 1-0, Azam FC wakitangulia uwanja wa nyumbani. Anawaambia njooni huku kwanza tucheze kama kawaida yake, alafu ya mwisho unajitupa. Sasa mkute yeye hapo na Bruce Kangwa, ndio utafurahi pamoja na Sospeter Bajana. Mahali mwako amechuchumaa bwana, nusu suti nusu jezi. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika, na kwa filimbi hiyo basi nikukaribishe tumalizie 45 zilizobaki. Azam FC wakicheza na Geita Gold, huku tuko Mbande, japo wengi wanapaita Chamazi, lakini hapa ni kata ya Mbande. Beki mwenye umbo la beki Pascal Msindo akiweka mjini kule, lakini kaa uzuri Kola weka pembeni kule kwa Tepsi Evans, anataka kuondoka na kijiji chake, anawekwa chini, advantage wamepewa, anapanda nayo sasa kule. Chilambo anaingiza ndani huku kwa Kola, nafasi ile Kola, Chilambo alimimina ile, lakini haikujaa sawa sawa kwenye goli ile la Rogers Kola. Nathaniel Chilambo. Al Ahmada ndani ya Moa. Al Ahmada, watu wanasubiria waone kipa kweli au ni umbo tu la kipa, maana umbo la kipa analo. Sasa yeye mwenyewe kipa, watu bado wanamsikilizia. Akipata tu na mashabiki wake. Tepsi anajitengenezea nafasi ya kupiga Tepsi na kauzuri namtoka goalkeeper na ukamata tena. Magumu on target hawajapiga, off target wamepiga moja. Tape Edinho. Edinho anaitambaliza ndani huku lakini anakaa. Amepiga fyongo ile Masota. Ikiwekwa chini huku sasa kwa Kipre Junior. Kipre kamchukua wa kwanza.
Kipre anaitumbukiza chini chini huku kazu. Pascal Msindo. Kipre anamrushia tena Msindo. Pascal Msindo. Tena Kipre Junior. Msindo tena. Kaamua sasa hivi atengeneze safari binafsi, anaitumbukiza ndani kule. Kazu. Kama mwanakamati basi ule wa kugawa vinywaji. Waga wanagaiana. Isandala. Kenneth Mugambi Muguna. Edinho kaiweka kwenye njia sasa huku kwa Pascal Msindo, amepanda mbele. Msindo anaitumbukiza ndani kule. Kauzuri anaiondosha beki. Ndio jina lake na anapiga kazi kweli kweli. Edinho kwenye boksi. Edinho amefinya mtu. Edinho mguu wake. Mguu umefanya kingine, akili iliwaza vingine. Ndio sababu yeye mwenyewe kujilaumu. Ile swali finya tu, ile ni kufinya kwa kuning'iniza. Watoto wanajua. Kipre Junior ameamua kupiga moja kwa moja leo kwenda nje. Jaribu kutaka kufunga mwenyewe. Mambo hayajamuendea vyema, kwani off target ya 6 kwa timu yake. Alichinja ile. Badilisha upande huku kwa Dani Amoa. Cheza na Pascal Msindo. Anataka kujitangulizia mwenyewe, amekataliwa ile. Anapita nayo mwenyewe Ndala anasukumwa. Mwamuzi anasema hamna chochote. Anaitumbukiza ndani kule. Na kwa pembeni, lakini nyepesi ile kwa golikipa Sebu Sebu Samson.